Sikiliza kipindi upate faida, upate kujua nini ambacho labda mashekhe leo wanacho. Ukiangalia ni siku ambayo mashekhe wametoka katika jambo pale Judo, na mara nyingi wanakuwa na mrejesho na utaratibu ujao katika siku zijazo, Jumapili, Jumatatu kuendelea huko kuna kitu gani. Sau pia tarehe 31 mwezi huu wa 12 kuna jambo kubwa sana ambalo limeandaliwa pale pale katika ukumbi wa Judo, ila kwa sababu ni siku Alhamis itakuwa ni baada ya swala ya dhuhuri, majira ya mchana mchana kutakuwa na jambo pale. Utaratibu ni kusogea katika markazi ya Tobo la Pili kuweza kujiandikisha. Jiandikishe pale. Kujiandikisha kwako utapewa utaratibu kamili, unajiandikisha jiandikishaje, kuna nini na nini ambacho kinahitajika. Unaweza pia ukapiga simu, lakini ukiacha yote hayo, kuna faida ambayo unaipata endapo wewe utakuwa umejiandikisha. Sio tu kuhudhuria katika ile dua ya pamoja, lakini pia asilimia 50 ya kile ambacho wewe utakuwa umekitoa kwa ajili ya kujiandikisha ni sadaka yako, itaenda moja kwa moja katika kuwasaidia watoto yatima, lakini pia utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kupata yale mafuta ambayo yanakwenda kutoka siku hiyo, Zaitul Muashirina, siku hiyo ya tarehe 31. Kwa hiyo utakuwa una vitu kama vitatu hivi ukijumlisha na dua pamoja ambayo Sheikh amezungumza kwamba itaenda moja kwa moja na kutaja majina ya wale watu ambao watakuwa wamejiandikisha katika orodha ambayo itakuwa tayari imewekwa katika siku hiyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana zaidi, mashekhe wenyewe wanajua utaratibu waingiaje kwa undani zaidi kukupa yale ambayo utafaidika, lakini pia kufafanua kwa upande wa hii miaka na kila kitu ambacho tumekuwa tukikueleza katika siku za karibuni. Sheikh Ibra.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana bwana.
Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea vizuri, na jambo la kwanza kabisa niwaambie wapenzi wetu katika kipindi hichi kizuri kabisa, kipindi pendwa, niwatolee salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu hichi pendwa, 90.9 Chuchu FM Radio, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu ambacho ni kipindi cha kuweza kuelimishana sayansi ndani ya Qur'an, katika kituo chetu pendwa kile cha Bahrul Maarifa chini ya Dr. Sheikh Yusuph Diwani Mshindo. Kipindi ambacho hiki leo tunakuja kukutana na tunakupa mrejesho, lakini halikadhalika na kukuelimisha na kukupa ladha katika yale ambayo yaliweza kupatikana leo katika ukumbi wa Judo.
Tayib.
Imefanyika dua nzito sana tena na adhimu, na bado ina mwendelezo wake ambao utakuwa ni kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakutana tena pale pale Judo, na masaa yetu ni yale yale, saa 12 alfajiri ukimaliza salati subuhi. Ndugu mpenzi msikilizaji wetu, basi andaa safari yako moja kwa moja mpaka kufika katika uwanja wa Amani, ukumbi wa Judo. Tutakuwa na yale ule mwendelezo wetu wa dua zetu, lakini halikadhalika bila kukusahaulisha yule mgeni wetu ambaye alikuwa muda mrefu kidogo tulimisi, na halikadhalika tukawa tukimhitaji, tukituma maombi mbalimbali miongoni mwetu tukiweza kumhitaji arudi, na si mwingine ni Makrila. Naye atakuwepo kesho hiyo katika ukumbi wa Judo pale pale Amani Stadium. Lakini bila kusahau, pia tunaenda tunakumbushana ile siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 biidhnillah tabaraka wa taala, ambayo tutakutana na mashehe mbalimbali katika uwanja ule ule wa Amani, ukumbi wa Judo, tukimlilia Allah tabaraka wa taala wote kwa pamoja, na dua hiyo ambayo tunaenda tunaipa jina ambalo ni kun fayakun. Na kwa sababu gani inakuwa ni kun fayakun? Tega sikio lako, uwe karibu na redio lako, mwarike na jirani yako, rafiki yako aweze kusikiliza hiyo dua biidhnillah tabaraka wa taala. Inaenda kuwa kun fayakun, kwa sababu vigezo na masharti vinakwenda kutimia chini ya Sheikh Dr. Sheikh Yusuph Diwani Mshindo, sambamba na mwamba wa miambani Sheikh Sabasibul Kubra, ambaye mwamba huyu naye tuko naye sasa amerejea baada ya mzunguko mrefu wa kuelekea.
Huko katika pande za Burundi, katika mji mkuu pale wa Bujumbura, ameelekea kule Kongo Kinshasa, ametoka hapo kwenda Rwanda. Yote hiyo ni katika kuliandaa jambo hili ambalo litakuja kuwa ni adhimu biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hivyo unachotakiwa kukifanya ndugu mpenzi msikilizaji ni wewe kuja kujisajili mapema sana.
Naam.
Kuanzia kesho tutakuwa pale Amani, na wewe njoo ujisajili ili uwe miongoni mwa wale ambao watakaofaidi katika dua hiyo, ambayo dua ambayo itakuwa imekusanya 50% ya kile unachokitoa katika ile sadaka, inakwenda kumsaidia huyu mtoto yatima, kwenda kumfuta machungu mtoto yatima. Lakini halikadhalika utapata ile zawadi ya muishirina itakuwa ndani ya sadaka hiyo.
Al-akhi Sheikh Ibrahim Nasib, mimi ningependa kitu kimoja kwamba tufanye pati fulani, kwa maana kuwe kuna pati maalum kwa ajili ya kuizungumza Makrila na utendaji wake, na tuwe na pati maalum kwa ajili ya kuieleza dua ya kesho, na tuwe na pati maalum kwa ajili ya dua rasmi ya tarehe 31.
Naam. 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 Ya salam. Naam. Allahu akbar.
Kwa sababu tukizungumza yote kwa pamoja, sasa mtu anachanganyikiwa, hajui anashika lipi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naamini makubwa yanakwenda kupatikana.
Naam. Naam.
Kwanza tukianza na dua ul falahi ya kesho, ambapo tumeanza kipande chake leo, na watu walikuja pale pamoja na na zaitu ile nini, walikuja pamoja na maji ya marashi yakaambatana na sukari.
Inshallah. Naam, ya kesho. Naam. Marashi. Marashi.
Hapa kuna khawasi kubwa sana ambazo nitaka nieleze, kwa maana hii wardi kwanza inapatikana kwa wingi sana, ni zao linalolimwa katika nchi ya Iran.
Naam.
Lakini haya maji ya wardi ni maji ambayo yameonekana yana iddatul maadini, yana maadini mengi sana ambayo kwayo haya maadini yanawezekana yakawa ni vyanzo na sababu za watu kuondokewa na maradhi au shida au mashakili ya aina mbalimbali.
Naam.
Haya mambo ni mambo ya kitaalamu. Ndani ya maadi ya maji haya ambayo ni ya wardi, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kuna al-ahmadul amini, kuna aminol acid, ambayo kanuni ya aminol acid inafanya mwili kuwa salama na maradhi kukimbia katika mwili ya yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia.
Naam. Naam. Allah.
Lakini kitu kikubwa zaidi, wale ambao walifika siku ya leo tumewaambia wakachanganya pale wakati ndo tunataka kuanza dua ul falah, wakachanganya yale maji yakiambatana pamoja na sukari.
Allah.
Sasa baada ya kuchanganya tukawaambia tikiseni vizuri, yani kwa maana kupatikane mchanganyiko baina ya maji ya wardi na ile sukari kwa ajili ya kutengeneza kitu bora ambacho bila shaka kitakwenda kumfanyia kila mmoja katika wale ambao waliohudhuria leo na watakaohudhuria kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala pale katika ukumbi wa Judo Amani biidhnillah alkarim, kwa sababu khawasi zake ni kubwa.
Allah. Naam.
Sijataka bado kuingia katika khawasi, nitakuja kuingia katika khawas na tukaona kwamba sukari ina nini na nini.
Naam.
Lakini kwa nini iwe sukari na maji ya wardi?
Allah.
Haya maji ya wardi yanapokutana na sukari kunazaliwa nini na nini kinachokwenda kutokea? Alafu kubwa zaidi nitaeleza mkasa mzito sana ambao nimesimuliwa na ndugu yangu mmoja baada ya kwenda na maji yale ya wardi ambayo yaliyochanganywa na sukari na baada ya dua. Kuna mkasa mmoja wa ajabu mno umejiri.
Allahu akbar.
Wa ajabu sana umejiri katika maeneo ya Kiembe Samaki.
Allah.
Yani huyu mtu ametoka maeneo ya Kiembe Samaki na ndipo mkasa huu ulipotokea. Nitaueleza hapo baadaye biidhnillahi alkarim.
Salam.
Naam.
Naam, huyu alikuwa ni Dr. Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali, lakini hali kadhalika tuko na Sheikh Sabasib Al-Kubra, hali kadhalika Sheikh Abdullah Wagunda, hali kadhalika Sheikh Ali Baruti. Wote tutakuleteeni akhbari zilizo nyingi kemkem ambazo tutakwenda kufaidika, tutastafidi faida tamata. Namuona Sheikh Sabasib Al-Kubra.
Yallah Said.
Assalamu alaikum Sheikh Sabasib Al-Kubra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpenzi msikilizaji wetu ana hamu ya kukusikia Sheikh Sabasib Al-Kubra.
Naam.
Nini unaweza kumwambia mpenzi msikilizaji wetu?
Awali yote mimi nianze kwa kuziomba tu sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu
Sallallahu wa
wasallam.
alayhi wasallam.
barik wa sallam.
Na kisha nikwambie mpenzi msikilizaji kwamba unajua wakati Sheikh Ibrahim Nasib akizungumza wakati wa ufunguzi wa kipindi chetu, nilikuwa nasikiza kwa makini sana, na hasa Mahala ambapo Sayyid Sheikh Yusuf Diwan alipoweka ufafanuzi kwamba hii, utaona kabisa kipindi chetu kitakuwa kina engo tatu, yani kuna sehemu ya mrejesho kile ambacho leo watu wameweza kukishuhudia katika ukumbi wa judo.
Naam.
Nini? Ni dua ambayo imekwenda kufanyika pale, Dua ul Falah, dua ambayo kwa kawaida waga ina matokeo makubwa mno. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kabisa kwamba lazima wale ambao walioshiriki dua leo, lazima kwa uwezo wake Allah kutakuwa kuna matokeo kadha wa kadha, kama ambavyo nasikiza Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan anaeleza kwamba anazo ripoti za moja katika watu ambao waliohudhuria katika dua ile, ambao wameweza kuonyesha nini ambacho kimejiri mara baada tu ya dua kuwa imefanyika, Dua ul Falah. Lakini yeye amesema anaye mtu ambaye alimuharithia kutoka Kiembe Samaki, na mimi pia ninao watu, sio mmoja, ninao watu ambao wameweza kuwasiliana na mimi kwa kuweza kunielekeza na kunieleza, na pia katika simu hapa kuna maelezo mengi ambayo tayari yaliweza kujiri katika message na kuonesha kwamba kwa kweli watu wanashukuru sana sana sana. Ni dua ambayo haitowaacha watu, ila tu wengi watapata matokeo mazuri kama ambavyo dua inavyojieleza kwamba ni Dua ul Falah. Lakini kubwa ni kumsihi mpenzi msikilizaji ambaye muda huu yuko hadhir, na wale ambao walipatikana leo katika ukumbi wa judo, basi nikwambie siku ya kesho ni muhimu sana kwako, kwa sababu kufika kesho manake ndio unakuwa unakamilisha ule utaratibu wa Dua ul Falah, kwa sababu inakwenda katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imeanza leo, na ndio maana katika maelekezo ya maji, maelekezo ya sukari, maji haya wardi na sukari hiyo, ikatokea maelekezo ya waziwazi kwamba yasitumike kwanza, vitu hivyo vihifadhike, kwa sababu kesho maana yake ndio ukamilifu wake unapatikana. Hii ni hali ambayo tunaamini kabisa watu watasema mashallah, kwa sababu mimi katika maeneo ambayo nilikuwa na taarifa nayo ni kuwa baada ya dua kuna mtu mmoja ametuma SMS anaambia, Sheikh, wallahi Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Anasema mimi nilikuwa na shida moja, shida yenyewe ilikuwa ni nini? Huyu dada anasema yeye alikuwa hapati ada yake, na katika maajabu alikuwa akipata ile akiingia katika ada ilikuwa lazima aumwe na tumbo sana, kiasi ambacho mpaka yeyote yule atajua kwamba dada huyu sasa hivi anatumika katika hali ya ajabu. Anasema nimeshangaa mara baada ya kutoka katika dua najikuta kwamba nasikia tu, mbona kama siko sawa sawa. Anakwenda kujiangalia kuta tayari amekwisha haribu. Maana yake ameingia pasipokuwa na taarifa, bila kupata maumivu ya aina yoyote, amejikuta yuko vizuri mpaka anashangaa, anasema hii hali haijawahi kutokea, ni leo hii.
Allahu Akbar.
Ni leo hii mara tu baada ya dua alishiriki dua akiwa yuko vizuri, anafika nyumbani na bado hajatumia ile mau yale ya wardi pamoja na sukari ile bado hajatumia.
Naam.
Kushiriki dua tu tayari anajipata kwamba anatumia hali yake ya kike pasipo kuhisi chochote katika maumivu, ambavyo ni kitu ambacho ilikuwa hakiwezekani. Hii ni sehemu moja ya matokeo ambayo anatuma SMS, anasema wallahi Allah subhanahu wa ta'ala awabariki sana mashikha zetu, akuongezeni kabul, kwa sababu inaashiri kwamba tulichokifanya hapo Allah subhanahu wa ta'ala amekipokea.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Lakini mwingine katika SMS ambayo alituma, yeye anasema wakati dua inasomwa mimi nimemuona mtu, lakini cha ajabu huyo mtu nilomuona, na ametaka nimwambie Sheikh Diwani ataeleza huyo mtu alikuwa ni mtu wa namna gani. Anasema wakati dua inasomwa mimi ninamuona mtu, huyo mtu amevaa mavazi, lakini yalinishangaza mavazi aliyovaa ni machafu, amevaa kama kanzu lakini kanzu imechafuka, lakini yule mtu amekamata mfano wa kama mfuko hivi, alafu anatembea kuanzia kule high table ambako sisi tupo, anatembea anaashiria kama anaomba msaada kwamba awekewe chochote katika sehemu ya riziki. Kisha anatembea anakuja mahala walipo wao wale watu ambao wamekaa. Anatembea yule mtu ana mavazi ambayo dhaifu, manyonge nyonge, ukimwona mavazi yake yanaonyesha kabisa kwamba ni muhtaji, ni mtu ambaye anahitaji. Anatembea kwa mashehe, anatembea kwa waumini ambako alhadhirin, watu ambao walikuwepo pale, anaonyesha kwamba anaomba kitu. Anasema amefanya hivyo kwa muda, kisha baadaye akaonekana kama mtu ambaye ameweka ule mfuko chini na anainua mikono, anaitikia dua pamoja nasi, na baadaye akafutia mikono ile katika uso wake, ishara ya kuwa mtu anasema alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Akasema naomba Sheikh Yusuf Diwan atueleze kwa faida ya watu ambao wanaweza kuwa wanasikiliza, nini ishara hii ya kuwa dua ya Falah, dua Falah inasomwa leo. Dua hii baada ya kusomwa pale pale anaonekana mtu mfano katika hali kama hii. Nini maana yake? Huyu mtu ambaye kwanza amekuwa mnyonge, kwanza anaonekana ni muhtaji, ana mavazi manyonge, kwa maana mavazi ambayo sio yenye hadhi.
Pili ana kama mfuko anaomba na mfano haya. Nini maana yake? Sheikh Diwani hapa itabidi lazima tumtafsirie huyu ndugu yetu ambaye ameeleza hii tukio ni leo hii baada ya Dua ul Falah. Naam.
Sahihi. Mimi nasema al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, ni kweli kabisa matukio kama hayo yanaweza yakajitokeza sana, kwa sababu unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huleta kheri iliyokuwa kubwa kabisa.
Naam.
Na siku zote unapomwona mtu dhalili katika hali za namna hiyo, ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu anakwenda kukufungulia majambo yako.
Naam.
Kwa sababu milango ya mafanikio mara kadhaa inapita kwa watu dhalili sana, wale ambao wanaonekana dhaifu katika hali za namna hiyo.
Mashallah.
Kwa hiyo mimi naweza kusema biidhnillah, kipande chetu cha mwanzo katika Dua ul Falah tumefanikiwa.
Allahu Akbar.
Na sote ambao bila shaka tumeshiriki katika dua hiyo tumefanikiwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanikishie zaidi na zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika katika tukio kama hilo, mimi hapa nataka pia niseme tukio moja ambalo limetokea hapo Kiembe Samaki.
Naam. Naam.
Na hili tukio kuna mtu ambaye yeye alikuwa anasumbuka sana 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 na matatizo ya talabil amal, kutafuta kazi. Na alikuwa anajaribu kupeleka maombi huku na kule. Kwa mujibu wake ni mtu ambaye ana ilmu nzuri sana. Yani amesoma na CV ambayo inatosha yeye awe mfanyakazi mahala popote kutokana na fani ambaye aliyosoma kwa namna alivyokuwa kinihadithi. Anasema alihudhuria katika dua. Anasema na mmoja katika watu ambao walikuwa wakiitikia dua kwa hari na hamasa ni yeye. Anasema hivyo.
No.
Lakini baada ya kutoka pale akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akiwa na maji ya wardi ambao tayari yamechanganywa na ile sukari, na baada katika utaratibu ambao tayari tulikuwa tumeelekeza.
No.
Sasa alipofika nyumbani, anasema kwa bahati mbaya ile chupa ambayo alikuwa nayo ilimdondoka, kwa hiyo yale maul wardi yale yakamwagika. Lakini katika kule kumwagika, akiwa anajaribu kutaka kunusuru ile hali, baadhi ya yale maji yakamsibu kidogo katika sehemu ya mwili wake. Subhanallah. Anasema basi jambo la kwanza ambalo limempa faraja ya hali ya juu, anasema ubana ana ndugu yake anaishi katika ardhi ya Dubai. Anasema baada tu ya tukio lile, dakika 10 mbele au kidogo au chini kidogo ya dakika 10, anasema alipigiwa simu na ndugu yake na akamueleza ya kwamba tayari amemtafutia kazi katika kampuni fulani, amtumie CV zake haraka, alafu kisha baada ya hapo hii jioni ya leo, yani magharibi ya leo, ndio atazungumza naye sasa ni lini na wakati gani na kwa utaratibu gani huyu bwana anatakiwa aondoke akafanye kazi katika ardhi ya Dubai. Huyu bwana ananipigia simu, anafurahi, anasema shekhe, mimi kwa kweli hali yangu ni duni, hali yangu ni mbaya, lakini pamoja na hivyo kwa furaha nilokuwa nayo kanirushia shilingi 10,000. Nasema hii bwana sadaka yangu ndogo, lakini mashallah nimefurahi sana. Kwa hiyo nikamwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya kesho ndo nzuri zaidi, usikose kuhudhuria biidhnillah. Akasema naanzaje kukosa kuhudhuria wakati tayari nataiji naanza kuziona.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunasema Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kutujibu. Yani si mchezo pale ambapo tunapomwambia mtu tuseme maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, alafu Mwenyezi Mungu atuache hivi hivi, haiwezekani. Ikiwa aliyafanya haya kwa nabii wake na ni ahadi kwa nabii wake na ni ahadi kwetu. Allah anasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Kadhalika vile vile ile yani najati ile, kwa maana uokozi ule, yani uokovu ule ambao Mwenyezi Mungu amemwokoa Nabii Yunus kutoka katika tumbo la samaki, hautaishia kwake tu. Allah anasema na hivi ndivyo ilivyo watu wakisema kwa yakini na imani na maarifa na ujuzi, bila shaka Allah anasema na wao pia atawaondolea mazonge na mashaka ambayo walokuwa nayo. Kwa mazingira kama haya tunaamini biidhnillah, wewe ambao umepata fursa ya kuhudhuria leo katika ukumbi wa judo, usikose kuhudhuria kesho, kwa sababu hii ndio fursa maalum, na fursa siku zote itumie, kwa sababu ina neema, faraja, amani na kheri nyingi kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban ya akhi al-karim.
Naam. Na hapa nilitaka niende kidogo pia niwaambie hata wale ambao walipata fursa ya kuitumia au fursa hii ya kuja na yale maji ya wardi na kadhalika wakaweka ndani yake sukari. Hapa nilitaka niwaambie kwanza, haya maji Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoyajaalia yana kitu kinachoitwa albita carotene kitaalamu. Albita carotene maana yake ni aina fulani ya ile rangi unayoiona inapatikana katika maji ya wardi, na inapokuwa beta carotene maana yake maji ya wardi yanakuwa na mustawiyatu taqa, kwa maana yana kiwango cha msisimko, kwa maana kiwango kikubwa kabisa cha umeme, hali ambayo lau kama mtu atajua kutumia, hasa yule mwenye mashakili ya wakhzat, mashakili ya ganzi, huyu anaweza kunusurika na mashaka ya ganzi kupitia katika maji ya wardi yaliyochanganywa pamoja na sukari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini nikienda haraka haraka tu, kadhalika mtu huyu ana uwezo mkubwa sana kwa kuwa ndani yake ina beta carotene. Ya'malu aljismi ala tahwili albeta carotene ila vitamin A. Ina uwezo mzuri kabisa wa kubadilisha katika mwili wa mwanadamu beta carotene kubadilika na kuwa vitamin A, na inapobadilika na kuwa vitamin A, wa huwa vitamin hamun jidda li sihhati albashara wa jihazi almanaa wal aghshiyati alkhalawiyya bil idafati li sihhati aluyun. Kwa mazingira kama hayo, basi haya maji ya wardi ambayo ndani yake yana sukari yana nafasi bora kabisa ya kutengeneza ngozi kuwa soft, kuwa vizuri, lakini kadhalika kulinda ile jihazul manaa, yani chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu zikawa madhubuti sana, wal aghshiyati alkhalawiyya, na hata zile yani ule utandu unaopatikana juu ya zile chembe chembe ambao ni utandu maalum unaozifanya zile chembe chembe kuwa hai na kuwa na uwezo wa kuweza kutembea vizuri katika mwili wa mwanadamu na kufanya mambo makubwa na kutengeneza afya iliyokuwa bora katika mwili wa mwanadamu. Bil idafat li sihhati aluyun. Kama hilo halitoshi, kadhalika maji ya wardi kwa kuwa yana beta carotene na Allah subhanahu wa ta'ala kajaalia ndani yake tukachanganya na sukari, kwa atakayetumia kwa utaratibu tutakaoelekeza siku ya kesho pale katika ukumbi wa Judo Amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pia itakuwa ni kitu bora kinachotengeneza usalama wa macho ya huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika tunaona kwa kuwa ndani yake kuna beta carotene, manake maji ya wardi biidhnillah subhanahu wa ta'ala yanapochanganywa na asali na sukari biidhnillah subhanahu wa ta'ala yana nafasi bora ya kuondosha nubatul qalbia, kwa maana ile milipuko ya moyo mara kwa mara kwa mtu mwenye mashakil kama. Sasa inatumikaje, katika utaratibu gani? Hiyo ni kesho biidhnillah. Lakini kuna wale ambao kazi wao, tatizo lao ni kuwa na ile sihrul fashli wal yasi wal faqr, yani kuwa ni watu ambao wana uchawi unaowapelekea kufeli katika majambo yao, wanaomba sana kazi hawafanikiwi, wanafanya biashara haziendi, wanafanya wanachokifanya labda watajikimu kimaisha, lakini mambo yanakuwa hayaendi katika taratibu zinazotakiwa. Tunawaambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yatakwenda katika mustawa. Katika dua ul falah tunasema ya baki ala dirhamin wa dinar ushkur rabbaka ala sihhati al-abdan kam min thariyin malin bata du'auhu shifa'u al-asqami wa rawahu al-ahzan falau istata'a an yashtariya bura'ahu bikulli malihi fayushfa min al-adran farda bima a'taka Allahu sabran ta'ish tayyiban nafsi fil aman.
Yalla yalla ya sayyid.
Haya maneno sisi huwa tunayasema, na ndio maana tunakuambia katika dua ul falah siku ya kesho, fanya jitihada za maksudi, sikiliza maneno haya.
Tayyib.
Nasema ya baki ala dirhami wa dinar, ewe ambaye unalia sana ya kwamba kutokana na fedha ambayo uliokuwa nazo zimekuondoka, unalia. Fedha uliokuwa nazo zimekukimbia, umefilisika, unalia. Wewe uliokuwa katika hali za namna hiyo, ushkur rabbaka ala sihhati al-abdan, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile aliyokupa siha ya afya, siha ya miili, mwili wako wewe na mwili wa mkeo na watoto wako uko salama, hauna maradhi. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin awfa min al-afiyah fakullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi 'ishatin radhiya. Nasema Mwenyezi Mungu hajawahi kumpa mtu yoyote neema iliyokuwa kubwa na nzuri na inayopendeza kuliko neema ya afya. Kwa sababu gani? Akasema na yoyote yule ambaye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala neema ya afya imetawala katika mwili wake, bila shaka huyo ni sawa na mtu anayeishi peponi. Maana yake fahuwa fi 'ishatin radhiya, atakuwa katika maisha yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia kwa maana maisha ya kuridhiwa ni nini? Ni pepo ya katika Suratul Bayina.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hali ya namna hiyo. Sasa anasema fakam min thariyin malin mata duauhu, ni wangapi matajiri wenye mali nyingi, lakini pamoja na mali zao na kuwa na fedha zao, lakini wanalala hali ya kuwa dua wanazoomba wao ni nini? Shifaul asqami wa rawahul ahzan, ni kuomba ya Rabbi, tunaomba tuponye maradhi na utuondolee huzuni.
Allah.
Unajua nafsi ina kitu kimoja, yani nafsi pamoja na mali ni shay'ani muallaqan, ni vitu viwili vimeungana pamoja. Mwanadamu yuko tayari kufanya chochote ili apate fedha, apate mali nyingi, lakini huyu mwanadamu afya ikiondoka, yupo tayari kutoa mali yote ili aipate afya. Unaona maajabu hayo? Yani yeye yuko tayari kufanya chochote apate fedha, apate mali, lakini huyu mwanadamu afya ikiharibika, yuko tayari kutoa vyote alivyovipata ili mradi afya irudi katika hali za namna hii. Kwa kweli ni hatari. Yani yuko tayari kutoa maisha yake ili apate hela, lakini akiumwa sasa yuko tayari kutoa ile hela aliyoipata ili apate ile afya yake iweze kurudi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema kam min thariyin malin bata duauhu, ni mara ngapi mtu tajiri mwenye mali nyingi na fedha nyingi analala, lakini kulala dua yake yeye ni nini? Shifaul asqami wa rawahul ahzan. Yani anamuomba Allah, ya Rabbi naumwa, ya Rabbi nina kadha, ya Rabbi nina kadha. Na mmoja ndo akasema katika maneno makubwa sana, maneno ya busara, maneno ya hikma biidhnillah. Wakati tunaendelea tunakwenda katika kuitazama Makrila na matukio yake biidhnillah. Akasema katika maneno makubwa sana, maneno mazito, maneno ambayo lau kama mtu atayasikia bila shaka yatamtengenezea huzuni wa hali ya aina yake. Anasema wa qit'atul khubzi fi aknafil afia aladhu ta'ama min almanni wassalwa. Anasema na kipande cha mkate uliye mkavu kabisa, lakini kwa mtu ambaye ana afya, yani wewe una afya nzuri kabisa na unakula kipande cha mkate ambao hauna hata siagi, basi kina ladha zaidi kuliko mtu anayekula vyakula mazuri hali ya kuwa ana maradhi, anaumwa katika hali za aina kadha. Ndio tunasema ni mara ngapi matajiri wenye fedha nyingi wanalala nyakati za usiku na dua zao ni kuomba Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, lakini kadhalika awaondolee na huzni. Falau istataa an yashtaria burahu, kama huyu mwanadamu mwenye mali nyingi kama angeweza kununua ponyo yake, kuinunua ponyo yake kwa mali alokuwa nayo, likulli malihi, kwa mali yote kabisa, fayushfa min al-adran, ili apone kutokana na maradhi yake ambayo alikuwa nayo. Angekubali kabisa kufilisika ili mradi ile hali ya yeye kuwa na afya iweze kurejea. Sasa fardha bima ataka Allahu sabran, basi kama hivi ndivyo ilivyo, basi ridhia sana na subra, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambacho yamekupa. Taish tayyiban nafsi fil aman, utaishi katika nafsi safi kabisa, tena itakuwa imetawala amani katika nafsi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama hayo tunakuambia yeye ndugu yangu, hiyo ni dua ul falah, dua ambayo mtu akifanya dua hiyo mara kadhaa Allah hujibu na huitikia dua yake. Tumesema leo maneno makubwa sana pale katika ukumbi wa judo.
Mashallah.
Tumesema yani ni mara ngapi mtu aliyemkarimu pindi ambapo idha nadaita alkarima qala naam, ukimwita mtu mkarimu fulani atakuitika, atakwambia naam, yani labaika, nimekuitika. Ni mara ngapi katika hali za namna hiyo? Ikiwa kama ni hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkarimu zaidi. Tukutane kesho katika ukumbi wa Judo Amani asubuhi mapema, ukiwa na maji ya wardi pamoja na sukari ambayo ulochanganya ndani yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
No.
Bila shaka makubwa yatakwenda kutokea. Ndugu yetu huyu yeye tayari majambo yameshafunguka tayari, na alhamdulillah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naamini kesho atanipa ripoti inayoendelea ni nini baina ya tukio hili la Dubai, na naamini hatachukua wiki ila atakuwa katika ardhi ya Dubai na anaendelea na kazi kama kawaida biidhnillah.
Allahu Akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Naam. Mashaallah.
Nasi tunamuombea dua iwe hivyo, na Allah atie nuru nzuri katika kuliendea jambo lake biidhnillahil karim. Nawe pia unanisikia, Allah atie nuru maadamu unaweka nia na kuhudhuria katika ukumbi wa judo.
Hapo ndio mpango mzima bana.
Mashallah.
Taban akhi alkarim Sheikh Yusuph Diwan, kwa faida ya msikilizaji ambaye muda huu amekuwa akiendelea kusikiliza, mimi nasema kwamba mazuri yanaenda kujiri, na hasa nikigusia katika Makrila Sheikh Yusuf, ni kwamba kuna mtu mmoja ametuma pia SMS hii leo.
Yalla. Tayib.
Yeye anasema alikuwa na shida moja kwamba mwanae alikuwa ameanza kuwa na shida, anasikia kama kwenye sehemu ya mdomo anakuwa anasikia kama panacheza kwenye lips zile zinacheza kama vile kichezo fulani, alafu na jicho, lakini katika upande mmoja wa kushoto anasikia vitu vinacheza, nini, vichezo vimedumu kwa muda wa wiki nzima.
Sahihi.
Sasa baada ya kuwa amechukua ile Zaitu Makrila leo, baada ya kuipata pale asubuhi, kafika nyumbani sasa, mtoto anasema mama, naona kama hali yangu inazidi, hii kichezo mbona kimekuwa kikali zaidi? Mama anasema subiri, nimekuja na Makrila, nimekuja nayo hapa. Akachukua akafuata utaratibu ambao tumemwelekeza. Alipomtumia yule kijana, kwa maana mwanae, akampaka sehemu ile ambayo ilikuwa ina kichezo katika maeneo hayo. Wallahi anasema mtihani ambao aliuona ghafla ni kwamba akaona kama mdomo wa yule kijana wake au mwanae unavutwa, yani akizungumza kama mtu ambaye anaashiria sasa kwenda kupata lukwa, yani apate shida ile ya kustroke, kiharusi, kwamba anavuti, akiongea mdomo
Kiharusi.
Nenda upande.
unakwenda upande, naona na jicho kama linakuwa lenye kupoteza mwelekeo, unaona, mara tu baada ya kutumia ile Zaitu Makrila.
Naam. Subhanallah.
Lakini anapiga simu anasema, jamani, mnanisaidiaje katika hali kama hii? Akamwambia usijali wala usiwe na shida, cha msingi si Makrila ipo, tulia. Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha maajabu kwa Makrila inafanya vitu vya ajabu, kwa sababu tayari huyo alikuwa ana dude baya limemvaa na limekamata maeneo hayo wiki nzima, nyie mlikuwa mfahamu. Kwa Makrila sasa inakuja kudhihirisha ile tukio na baadaye linakwenda kuondoshwa kwa uwezo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Hapo sasa tumieni tena basi kwa muda fulani. Baada ya muda akamtumia tena ile hali, akampaka tena na akamtengenezea kiasi, akanywa. Wallahi imefika muda kabla ya kuja katika kipindi hichi, anatuma SMS ya shukurani, anasema bana, mwanangu ule mdomo umerejea sawa sawa, na tayari kichezo kimeondoka, jicho lake limetulia.
Mashallah.
Na kwa mazingira hayo hayo ilikuwa inapelekea mpaka mishipa ya fahamu katika kichwa ilikuwa inamuuma, manake anaumwa na kichwa pia, lakini anasema alhamdulillah. Hivi tunazungumza mara baada tu ya kutumia Makrila leo hii, leo amejikuta yuko vizuri kabisa, anamshukuru Allah katika nyakati za usiku huko.
Mashallah.
Kumbe ina maana mpenzi msikilizaji ambaye pengine una maumivu, una shida, kesho ni siku yako muhimu sana. Njoo katika dua pale Amani Judo, lakini pia njoo lako umejiandaa uje upate Makrila, kwa sababu ni chache mno ambazo zimesalia. Njoo uweze kupata, na kwa auni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuondosha matatizo ambayo kimsingi yalikuwa yanakusumbua na hujui itakuwaje ufumbuzi wake.
Jalla jalaluhu.
Hebu angalia kijana alikuwa anachezwa na mdomo, lips zinacheza, anapata vichezo vya ajabu, jicho linamcheza, lakini alikuwa afahamu kwamba ni nini. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Makrila Allah ameweza kumuondoshea shida ile na amekuwa yuko salama. Vinginevyo maana yake ilikuwa huyo kijana anapata maradhi mazito na pengine angemweka chini kwa muda mrefu sana.
Subhanallah.
Hii ndio faida ya Makrila.
Sheikh Sawasibul Kubra, ndio huwa tunapenda kumkumbusha mpenzi msikilizaji wetu ya kwamba hii Makrila ilishajieleza.
Ni kwa naam naam.
Sasa hivi tunawakumbusha tu, kwa maana sio mwanzo kufanya matukio mazito kama ya namna haya.
Yani lugha ya Makrila ni lugha ambayo ipo mtaani, ndo maana yake.
Naam. Ipo mtani. Tayyib.
Maana yake watu wengi katika waliotumia Makrila, naamini kabisa hiyo kesho watakuja kwa kasi ya ajabu katika kuifata Makrila, kwa sababu wanajua utendaji wake, na wale ambao bado hawajatumia walishapata taarifa zake kutoka kwa waliotumia.
Naam. Mashallah. Naam.
Sisi kuna kanuni ambayo watu tunaizingatia sana, tunasema la tasali tabiba wasali almujarrab.
Adhim. Naam. Mujarrab ya salam.
Siku zote usimuulize daktari, je, dawa yako inafanya nini? Muulize alotumia, yeye atakupa majibu yaliyokuwa sahihi katika hali ya namna hiyo.
Hakika. Hakika. Na ndio maana unaposema Makrila katika mji huu wa Zanzibar, wote wanakufahamu, walio wengi sana inajieleza kwa sababu ya matukio mazito mazito ambayo umeyafanya.
Naam. Tayib. Unajieleza vizuri. Sahihi. Na kuna mtu mmoja leo mimi nimemuona kaja pale, anaeleza, anasema yeye alishindwa kupata Makrila katika nyakati zilizopita, lakini anasema alipata ndugu yake na mambo ambayo yaliyojiri kutoka kwa ndugu yake, alhamdulillah, ikampelekea yeye leo akafanya juhudi kubwa sana akajipatia Makrila zake 9.
Naam. Naam. Mashallah.
Anasema hizi najua haziwezi kunitupa.
Mashallah. Ya salam.
Subhanal
Allahu akbar.
Allahu akbar.
malikil quddus, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Naam. Illa billahi al-aliyyil azim.
Wakati Zungumza hayo, nimemkumbuka yule ndugu yangu wakati asubuhi mapema pale nilipofika, alikuja akanihadisi kwa maana yeye muda mrefu anasema alikuwa amebakisha makrila mbili. Kipindi chote kile ambacho sisi tulikuwa tunatoa makrila, yeye alikuwa nazo mbili. Baada ya kuna ndugu yake anasema ni shemegi yake, anasema huyu shemegi yake alikuwa na matatizo ya ujauzito. Yaani alipata ujauzito baada ya miezi mitatu, ule ujauzito ukatoka, akapelekwa pale Mnazi Mmoja kusafishwa. Ni wiki hii hii ambayo sisi huku tunazungumza, yeye akakumbuka kwamba alikuwa na hakiba pale nyumbani. Baada ya kuchukua ile yani baada ya kwenda pale Mnazi Mmoja kusafishwa na nini, akaambiwa yuko vizuri. Lakini baada ya kurudi nyumbani muda wa wiki nzima alikuwa anatokwa na mapande ya damu. Anatokwa na mapande ya damu. Sasa ile hali wakaenda hospitali kumpima, kumtazama, wanakuta kwa maana hana tatizo lolote, yuko vizuri, Yuko safi kabisa.
Yuko safi.
Kwa nini natokezea hali hii? Basi yule bwana akasema hapana, itakuwa hili sio tatizo la kawaida. Alikuwa na makrila yake na Zaitul Balsam, akasema kwanza naanza na makrila. Akampa siku ya kwanza, akaona kidogo anapata nafuu. Siku ya pili baada ya kumpa, anasema shekhe akatoka vipande vya nyama viwili katika sehemu yake za siri. Lakini cha ajabu vile vipande vya nyama viko kama ulimi wa ng'ombe, lakini havina damu ya aina yoyote. Havina damu ya aina yoyote. Baada ya pale akasema vile vinani wakavihifadhi, wakavichukua, wakavipeleka. Yule mwanadada akawa yuko vizuri, maana yake na alikuwa hawezi kutembea. Lakini sasa anasema cha ajabu akafatwa usiku. Alifatwa usiku na watu katika ndoto, akamwambia bwana yule ni mtu wetu na hautaweza kumtibia, kwa hiyo cha msingi achana naye yule mtu. Akasema baada ya kuamka akasema na nafsi yake akasema siwezi kumwacha kwa sababu tukimpeleka kwao, kwa sababu huyo ni shemeji yake ni kwao ni sehemu ya Pemba. Anasema huyu tukimpeleka kwao watakuwa wataenda kummaliza kabisa, kwa hiyo tunamwacha hapa hapa ili mradi aweze kuendelea na matibabu. Lakini sasa siku ya pili yake ambayo ni jana, anasema alifatwa na kundi zima la watu ambao wanasema waliizunguka nyumba kuanzia nje mpaka juu ya bati. Kwa hiyo akasema bana, mimi nilikuwa na hakiba ya ile nani dua alikuwa na dua ya nani ile ya Sintushi, kitabu kile alichukua kipindi kile, kitabu kile alichotoa alichokiandaa Sheikh Sabasi Al-Kubra, akasema akasoma kile. Baada ya hapo akasema mimi sikuridhika mpaka nije asubuhi nikueleze huu mkasa. Kwa kweli nimepata mkasa mkubwa sana na sijui nitafanya nini.
Al-akhi Sheikh Ali Baruti, Huu mkasa ni mzito sana, na hawa ambao wanaonekana walikuwa wamezingira nyumba ni masahiri tu, ni wachawi.
Naam.
Lakini si tumwambie katika makrila, kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, yeye anasema falaha khasiyatun wa qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimin wa suhbi sihri wa suhri min al-abidan wa tandhifiha. Anasema bila shaka mafuta haya yanayotokana na samaki aina ya makrila yana power, yana nguvu, yana uwezo wa hali ya juu, tena uwezo mkubwa mno katika kuvunja vunja na kuondosha athari ya uchawi pamoja na wachawi, lakini kadhalika yana power ya hali ya juu katika kuondosha athari na mashaka ya mashetani na ushetani wao, lakini kadhalika yana power na uwezo wa hali ya juu katika kusafisha mwili wa mwanadamu kubaki kuwa salama kutokana na nuksi, mikosi, mabalaa na hata vivuli vya watu ambao inasemekana tayari wamekushaondoka katika ardhi hii. Hii ni fursa maalum ya wewe kujipatia makrila ambayo bila shaka ilifanya vizuri katika ardhi ya Zanzibar biidhnillah, na ikawa ni story maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Katika kuelezea hii makrila ilikuwa ni uhai wa juzi. Baada ya makrila hii kuwa imefanya vizuri, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa amelazwa pale hospitali. Amekuja watoto wake wawili wakasema hali yake ya imekuwa mbaya sana katika hali ya ni damu, anaishiwa na damu. Kila unapomtilia damu, akimtilia asubuhi, jioni hakuna. Sasa wakawa wanalalamika sasa, wakaja wakasema tuchukue hii makrila. Wao walivyochukua ile makrila wakampelekea kule. Ilikuwa jana sasa, wakanipigia simu akasema ya kwamba bwana, hii makrila baada ya kumtilia, baada ya kumpatia hii makrila, wamemtilia ile damu tena haijakauka.
Alhamdulillah.
Ni kiasi ambacho na mpaka amepata ruhusa ya kuweza kurudi nyumbani.
Unajua nikwambie kitu al-akhi.
Mashallah. Naam.
Unajua kuna kitu kinachoitwa hafwa.
Naam.
Ukimsoma doktor na mwanachuoni mkubwa huyu Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti ameeleza katika kitu kinachoitwa hafwan. Hafwa ni moja katika aina fulani ya hamazati shayatin, hawa mashetani wenye vurugu ambao wanaweza kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Sasa huyu shetani ambaye anaitwa hafwa, mara kadhaa akiingia katika mwili wa mwanadamu ana uwezo wa kwenda kuleta athari katika sehemu ya kitu kinachoitwa at-tahal. At-tahal ni bandama, inawezekana ikavimba au inawezekana ikanywea katika hali za aina kadha. Na huyu mtu ukimtazama vizuri, huyu ambaye anakuwa anakaukiwa na damu, ima ana moja kati ya mambo mawili. Ima atakuwa ni mtu ambaye hasikii kabisa hamu ya kula chakula chochote, na hata akila kidogo tu atajisikia ameshiba. Au atakuwa ni mtu ambaye anaikula sana, lakini kila baada ya muda mfupi anasikia tena njaa katika hali labda, yani ima hali moja kati ya hizi hali mbili itakuwa inajitokeza kwa huyu, ni kwa sababu ya intifakhu tahal, kwa maana ile tahal sasa inavimba, na hii inatokana na kukaliwa na baadhi ya mashetani katika viungo hivyo. Yani tunapata ushahidi wa hilo. Mtue baadhi ya sahaba wanasema, sahaba walikuwa wanasema inna shayatina la yajtami'una fi qalbi al-insan fa idha lam yadhub waqa'a mithlu dhuban fa idha lam yadhub waqa'a al-fasad. Sahaba walikuwa wanasema hakika mashetani kanuni yao namna walivyo huwa wanapenda sana kujikusanya katika moyo wa mwanadamu, yani wanaweka kambi, wanafanya ndio nyumba mahala pa kuishi. Sasa tena wanakaa hapo mahala kama vile unavyoona adhuban, yani kama unavyoona mafuta yaliyoganda. Fa idha lam yadhub, ikiwa kama mafuta hayakuyayushwa yakaondoka yakauacha moyo ukiwa salama, waqa alfasad, panatokea shida tu katika hali za namna hiyo. Basi kadhalika pia wanaweza kukaa kwenye figo za mwanadamu wakatengeneza shalalul kulyawi, figo zikawa zinatetereka. Sasa wanaweza kwenda kukaa katika sehemu ya tahal, bandama za mwanadamu, kwa sababu tunajua bandama ndio kiungo ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia kinahifadhi takriban asilimia 24 ya damu yote ambayo ulikuwa nayo wewe mwanadamu.
Allahu Akbar.
Na hii inahifadhiwa kwa sababu lau kama utapata jeraha la aina yoyote, basi ile yani na damu ikatoka kwa wingi sana, basi hii tahal itatoa ile damu iliyohifadhi kama akiba, ili kadhalika iendelee kukunusuru na katika mashaka hayo ya upungukiaji wa damu, kwa sababu jinsi damu inapozidi kupungua ndio mwanadamu anazidi kupoteza mwelekeo. Yani mpaka itafikia wakati unasikia mwili unacheza, itafikia wakati mwili unakosa nguvu kabisa, na ikifikia asilimia 10 na kwenda asilimia 5 hapa, subhanallah, ni hatari sana. Naweza sasa ile bandama inachofanya inatoa akiba ya ile damu iliyohifadhi, inatawanywa tena ili mradi kunusuru hali ya huyu mwanadamu asisibiwe na mazito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama ametokewa na hali ya namna hiyo, katumia makrila. Ndio kazi ya makrila. Makrila anasema Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi katika kitabu 90 Ashaba Shafiyat fi Bait al-Atar. Huyu bwana tukimzungumza Abdul Basit ni al-ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, ustadhu at-tahlil at-tibiyyah bil Markaz al-Qawmi lil-Buhuth, عضو المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية، رئيس مجلس إدارة هيئة الإعجاز العالمي للقرآن والسنة.
Sunna. Naam.
Huyu ni bwana mkubwa. Kwa hiyo ameeleza ya kwamba falaha khasia, mafuta hayo ya samaki anaitwa makrila, yana pawa fala khasiyatun shadidatun wa qawiyatun ala jinni asarimin, yana pawa na nguvu ya hali ya juu katika kuondosha mashetani, machawi, mazonge, mabala yaliyo katika mwili wa mwanadamu, wa suhbil ashari min alabidan. Anasema na kuuondosha ukitaka usitake. Neno suhub ni kuondosha ukitaka usitake huo uchawi katika mwili wa mwanadamu, wa tandhifiha, na kuusafisha mwili uwe safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Makrila ndio mpango mzima kwa yoyote yule ambaye yeye amepata maji yale ya marashi, lakini yakawa ndani yake yana sukari, lakini kadhalika akijiongeza na kujipatia makrila ikatumika katika utaratibu, subhanal malikil quddus, bila shaka majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Naam.
Naam Sayyid, nadhani twende moja kwa moja, wakati umefika sehemu sasa, msikilizaji wetu aweze kusikiliza na ajue kwamba nini ambacho kiko mbele yetu katika masiku ya tarehe 31 katika mwezi huu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tumfanye msikilizaji wetu aweze kufahamu kwamba nini muishirin ni kitu gani na hasa watu watarajie nini kupitia dua kun fayakun. Unajua tumezungumzia kwamba leo kipindi chetu kitakuwa Na sehemu tatu, na tumesha kwenda katika kuizungumzia mrejesho wa siku ya dua ya Falah ambayo ilikuwa ni siku ya leo hii. Asubuhi watu wameweza kushuhudia makubwa kupitia dua Falah, na kesho inakwenda kukamilisha. Kwa hiyo nimwambie tu msikilizaji kwamba kesho ni siku muhimu sana, aje kwa ajili ya kukamilisha dua Falah ambayo ni siku ya kesho, na pamoja kuja kuchukua zake makrila kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia safari sasa ndiyo inaanza kuelekea katika tarehe 31 rasmi, safari ndio inaanza.
Rasmi.
Tunataka msikilizaji aichukulie siku hiyo katika uzito unaostahiki. Inawezekana mtu mwingine anaposikiza hivi bana, kuna dua kubwa imeandaliwa bana, kuna jambo kubwa, anaweza kahisi kama ni kitu ambacho cha kawaida fulani vile. Tunataka leo sasa tunaianza safari ili mtu aweze kufahamu kwamba ni kitu gani. Na unajua katika jambo ambalo ni kubwa na lenye umuhimu wake ni kwamba Sheikh Yusuf Ad-Diwani anapozungumzia kitu na kitu fulani vitakutana au akachanganya vitu, basi fahamu kwamba si uchanganyaji ambao unakuwa wa kuchanganya changanya tu. Mfano tumezungumza hapa baina ya maji ya maul wardi na sukari. Kwa nini haikuwa maji ya wardi na chumvi au maji ya wardi pengine labda na ugoro na vinginevyo? Akasema hapana, haiwezi kuwa ugoro, haiwezi kuwa nini, ni maji ya wardi na sukari. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mizani hapa ya kuweza kufanya takabul ya baina ya vitu viwili, ili baada ya kukutana vitu hivi maana yake vinakwenda kufanya tukio la ajabu katika mwili wa mwanadamu kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio siri ya taaluma. Taaluma kazi yake kubwa ni we kujua kwamba hichi na hichi ikiwa kitakutana mahala katika kiwango fulani kwa mazingira fulani kitaweza kutoa msaada fulani. Hii ndio sehemu ya taaluma.
Maneno ya Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi, Ibn al-Qayyim ndio anasema fatabib man ya'rif ma yadhurru bil insani jam'uhu wa yujammi'u ma yadhurru bil insani tafarruquhu.
Taban. Taban. Naam.
Lakini wa yanqus ma yazidu bil insani ziyadatuhu wa yazidu ma anasema ma yuridu bil insani,
Anasema yazidu ma yadhurru bil insani naqsuhu au yanqusu minhu ma yadhurru ziyadatuhu.
naqsuhu. Tayyib,
Naam, inakuwa hivyo katika mazingira hayo.
sahih. Naam.
Kwa hiyo ni miongoni mwa taratibu ambazo zimekaa katika utaratibu mzuri zaidi.
Tayyib, sahih.
Kwa nataka watu waone Zaitul Muishrina, haya mafuta ambayo yatapatikana katika mchanganyo wa vitu 20.
Naam. Tayyib.
Tuangalie namna gani ambavyo inakuwa. Kwanza ni vitu gani? Sayyid Sheikh Yusuf Diwan lazim wajib uanze kutueleza nini na nini, alafu baada ya hapo turudi hapa kukaa sasa kuona kwa nini vitu hivyo, kwa nini imepatikana mchanganyo huo, kwa nini imekuwa hivyo.
Sahih.
Hii ni kazi ambayo Sayyid Maulaya nataka utuelekeze hapa muda huu.
Aywa.
Mpenzi msikilizaji, tumesema safari ndio inaanza kuelekea tarehe 31.
Sahih.
Kwa makini sana hapo. Naam.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, ndo tunaanza safari ya kwenda kumtafuta sasa, kuitafuta dua kun fayakun.
Naam. Naam. Taban.
Na tunapoizungumza kun fayakun, maana yake haya maneno yametajwa mara 8 tu katika Qur'ani nzima.
Naam.
Lakini katika hali ya namna hiyo, wewe ni mchambuzi mzuri sana katika kutazama mimea ambayo 10 iliyopatikana baharini na 10 iliyopatikana nchi kavu.
Naam. Taban.
Sasa hii mimea 10 ambayo inayopatikana nchi kavu nitaitaja kwanza kwa majina yake, alafu baadaye tutaingia katika uchambuzi wa kila mmea na utendaji wake.
Naam.
Kwa mujibu huo basi, bila shaka naamini kila mwenye akili timamu ambaye anatusikiliza atakuja haraka sana, kwa sababu bila shaka huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ponyo, kheri, salama, mafanikio kupitia katika mimea hiyo 20.
Taban. Naam.
Mmea wa kwanza unaitwa al-Bardaqush.
Yallah.
Al-Bardaqush, msome Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi.
Naam.
Sijaenda kwa Jalaluddin Abdurrahmani hapo.
Naam, naam.
Lakini Al-Bardaqush, huu ni mmea wa kwanza unapatikana nchi kavu, kwa maana ni mti huo.
Bardaqush.
Naam.
Lakini kadhalika mmea wa pili unaitwa Ar-Ruman.
Ya salam.
Taban.
Ar-Ruman. Mmea wa pili unapatikana nchi kavu.
Naam.
Lakini kadhalika mmea wa tatu unaitwa Atin, mtini, unapatikana nchi kavu.
Allahu akbar.
Naam.
Na mmea wa nne unaitwa Safarjalu.
Safarjalu. Ya salam.
Unapatikana nchi kavu. Lakini mmea wa tano unaitwa Qistul Hindiyu, unapatikana nchi kavu.
Allahu akbar.
Naam.
Na mmea wa sita unaitwa Khardalul Abyad, unapatikana nchi kavu. Lakini mmea wa saba unaitwa Za'tar, unapatikana nchi kavu. Na mmea wa nane unaitwa Balsam, unapatikana nchi kavu.
Ya salam. Naam.
Na mmea wa tisa unaitwa Hulba, Unapatikana nchi kavu.
Allahu akbar.
Na mmea wa 10 unaitwa tarhashquni.
Tarhashkun. Ya salam.
Tarhashquni unapatikana nchi kavu. Hii ni mimea 10 ambayo mafuta yake yataungana pamoja yakienda kuungana na mimea 10 hii ninayoitaja inayotoka baharini.
Allahu akbar.
Naam.
Nikisema mimea 10 inayotoka baharini, maana yake ni samaki aina 10 wanaotoka baharini
Allahu akbar.
Naam.
biidhnillah. Samaki wa kwanza anaitwa samaki wa kwanza kabisa katika samaki hao anaitwa Isqamuri.
Allahu akbar. Do.
Kamuri.
Isqamuri.
Al-Isqamuri.
Naam.
Aiwa.
Ya
Huyu ni wa
Sheikh,
salam.
mwanzo.
walikumbusha mbali sana, ikisikia Isqamuri nakumbuka mbali.
Allahu akbar. Aiwa.
Tayib.
Tayib. Lakini kadhalika mafuta ya samaki wa pili ambayo yatakwenda kuungana na mafuta yale ya mimea inayotoka nchi kavu anaitwa sabuji.
Allahu akbar.
Sabun.
Sabuji. Tutakianza kumchambua huyu ndio mtamjua ni samaki gani.
Naam. Naam. Ya salam.
Lakini kadhalika samaki wa nne huyu, wa tatu huyu anaitwa Salmun.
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 Aiwa, Salmun.
Taban.
Tayib. Lakini kadhalika samaki wa nne anaitwa Haddu Shifa.
Haddu shifa.
Haddu Shifa anaitwa hivyo.
Allah akbar.
Lakini kadhalika samaki wa tano anaitwa Harmus.
Harma.
Harmus.
Ya salam.
Aiwa. Lakini samaki wa sita anaitwa Ramia.
Allahu akbar.
Ramia.
Ramia.
Samaki wa sita. Wote hawa samaki inawezekana wanawajua.
Naam.
Inshallah tutakwenda kila mmoja tutamchambua akifika mahala pake.
Inshallah. Naam.
Lakini kadhalika samaki mwingine ni Sanfaq. Sanfaq.
Sanfa.
Sanfaq.
Naam.
Lakini samaki mwingine anaitwa Shailun.
Do.
Allahu akbar.
Shailun. Lakini samaki mwingine anaitwa Najmu Samak.
Najmu samak.
Aiwa.
Hiyo ngana habari zake kubwa.
Najmu As-Samak.
Samak.
Hatari sana. Hawa ni katika samaki ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanakwenda, yani mafuta yao yanakwenda kuungana na mafuta ya mimea 10. Ndio maana ikaitwa muishrina.
Allahu akbar.
Naam.
Yani muishrina ni ile ni kitu ambacho kilichotokana na vitu 20 vyenye pati zake, kila kimoja kwa pati yake vikachanganyika kwa pamoja.
Allah.
Sasa sikiliza power ya Zaitu Muishrina.
Naam.
Hapo sasa ndipo kila mmoja anasema subhanal malikil quddus.
Naam.
Power yake kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit katika kitabu Tisuna Ashaba, anasema doktor kwamba ina power ya ajabu mno, kwa sababu ina uwezo wa kustopisha maradhi yanayoshambulia na ina uwezo vile vile wa kushambulia maradhi ambayo yanayokudhuru.
Naam. Allah.
Ina uwezo huo, na akasema ina uwezo wa kuondosha au kusaidia katika maradhi 999.
Subhanallah.
Sasa wewe jiulize, kama ina uwezo huo 999, je, wewe hapo ulipo una maradhi mangapi?
99. Allah.
Yanafika hata 10? Yaani mtu atakiwa na maradhi mengi hayafiki 30.
Naam.
Sasa kama hayafiki 30, kama hii ina uwezo wa kuondosha 999, maana yake saadi yako wewe ndugu yangu unayetusikiliza iko hapo
99. Naam.
Allahu akbar.
biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Chukua juhudi za maksudi, Allah atakujalia kila la kheri.
Naam.
Zaitu muishrina, mafuta haya yamekaa katika namba 20.
Naam.
Angalia maajabu. Lakini watu wanakwenda kuyapata mafuta haya siku ya mwisho inayomalizia namba 20. Na tunakwenda katika namba yenye pawa na yenye nguvu, namba 21. Namba ambayo iliyobeba pawa ya namba 21 na ndio iliyobeba pawa ya aya ambayo bila shaka aya hiyo ina maajabu mazito sana ambayo inapatikana katika surati Nur biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Yani hapa watu sasa wanakwenda kuingia katika majambo makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Na ndio maana tunawashawishi sana ndugu zangu, kesho bila shaka tukutane kwa wingi sana pale katika ukumbi wa Judo Amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jiwekee oda yako wewe uliye karibu au uliye mbali. Kuweka oda ndiyo mpango mzima, yani kuweka, yani kujisajili ndiyo mpango mzima.
Naam.
Jisajili katika dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua kun fayakun.
Naam.
Hii kun fayakun ambayo imetajwa mara 8.
Na wakati imetajwa mara 8 katika aya zote hizo 8, ukikusanya idadi yake utakuta inakuwa 500 na kidogo hivi. Nitakuja kuingia pia katika maalumati hayo, watu watakuja kuona kwa nini ikawa kun fayakun na kwa nini ikawa tarehe 31. Alafu tena tarehe 31 yenyewe imedondokea siku ya Alhamis. Alafu rasdi inayosema katika siku ya Alhamis ni rasdi gani, imetawala kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ni mahala ambapo tunataka kwenda kwa ajili ya kutoa ilmu na maarifa. Naamini wenye akili timamu sasa wanainuka kwa haraka sana na kwenda kujisajili haraka sana, kwa sababu neema, fadhila, khairi kubwa inakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, na nikwambie tu kwamba mpenzi msikilizaji, sasa ndio tunasema tunaanza safari, safari inaanza rasmi. Lakini hii muishirina si jambo la kuzungumzwa labda limekurupuka tu, hapana. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameweza limetumika neno, lakini katika maajabu neno 20